Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva, mtangazaji wa Wasafi kwenye kipindi cha Malavidavi. Moja ya posti ambayo ameiposti Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha ya Zari ambayo nishakusogezea hapo. Zari akiwa kwenye muonekano wake shwari kabisa, akiwa kwenye muonekano wake swadata kabisa. Moja ya picha hii ambayo imezungumziwa sana kati ya picha zote ambazo Zari the Boss Lady ameiposti, ambazo ameziposti siku ya leo. Diva yeye alikuja akasema kwamba aliandika moja ya caption ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba surgery na kutengeneza mwili zinakupa muonekano fulani hivi. Look at Zari the Boss Lady. Jamani, pendeza, kaeka emoji za fire. Yaani ukifanya surgery na kutengeneza mwili wako kwenye umbile fulani hivi kama alivyo Zari, zinakupa muonekano fulani hivi. Hebu mtazameni Zarina na mtazameni Zari the Boss Lady, muonekano ambao yupo nao kwa sasa. Sasa baada ya Diva yeye kuposti moja ya picha hiyo na kumsifia sana Zari the Boss Lady, wadau wameshuka na kwenye viwanja vya komenti na kuanza kudai ya kwamba Zari bora zamani, sasa hivi Zari hajapendeza. Wengine wakimuhusisha na Hamisa Mobetto, Zari hawezi kumzidi Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ni mzuri kuliko Zari the Boss Lady. Mabishano yamekuwa ni makali sana kwenye komenti mpaka kufikia hatua na sisi tukaona hebu acha tupitie komenti hizi ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Diva the Boss. Lakini huyu hapa yeye aliandika komenti yake akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba hakuna kitu hapo, bora hata Mobetto. Huyu imekaa vibaya, bora kipindi kile hajafanya surgery jamani. Mbia hapo hakuna kitu, hamna muonekano, hajapendeza wala nini, bora hata Hamisa Mobetto. Yani ni bora kipindi kile Zarina au Zari the Boss hajafanya surgery, alikuwa yuko vizuri kuliko sasa hivi. Lakini huyu hapa Diva the Boss akaja akamjibu akamwambia hivi, Gigi Mamburu, huyo mdada anaitwa Gigi Mamburu, alimwambia hivi, wivu tu wewe uliyekaa vizuri, hebu posti tuone. Wivu tu wewe uliyekaa vizuri, hebu posti tuone. Lakini huyu hapa akaja huyu hapa Gigi akamjibu akasema switch. Lakini huyu hapa Gigi tena akasema ngoja nikae kimya, uchelewi kuniblock, akaweka emoji za kucheka. Lakini Gigi akarudi sema tena akasema kwamba Diva the Boss, akasema wewe shepu kama container, wewe una shepu kama container, unajiongelesha kwa nini? Bora tadhali mara 1000. Yani shepu la Diva ni kama container, afu anajiongelesha ni bora hata Zarina mara 1000. Lakini huyu hapa akaja akamtagi huyu Baby Poch akasema kwamba tena wewe una wivu wa waziwazi kabisa, mzuri bwana, hata wewe mwenyewe unajua. Lakini huyu hapa Gigi Mamburu akamtagi huyu Baby Poch akasema kwamba nadhani hujanielewa, nasema kishundu amekitengeneza akijakaa poa, bora shepu yake ya mwanzo hakuna alio, niliposema ni mbaya. Akaweka emoji za kucheka. Wabongo vichwa vyenu ni vigumu jamani, na kila mtu ana macho yake, so kama kwako hilo tako limekaa vizuri kama tako limekaa vizuri katako mgongoni, tako liko mgongoni fresh tu, ila kwangu mara 1000 Mobetto hata Zuchu, bora hata Mobetto na Zuchu. Yani mara 1000 yeye kwake anakuambia bora hata Mobetto na Zuchu na Zuhura. Hayo ni maneno ya Gigi Mamburu huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Baby Pochi akasema, akamtagi Gigi Mamburu akasema bado unaendeleza wivu, utamfananisha Zari na takataka hizo. Aha, bado unaendeleza wivu wewe. Utafananisha Zari na hizo takataka. Lakini huyu hapa Gigi Mabulu akaja akamtagi akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema sibishani na wewe sasa hivi kozi wewe ni timu Zari, ila mimi sina utimu, nasema ukweli. Hamisa ni pure alafu mdogo, so huyo bibi yenu hana muda anakufa. Da.
Hamisa ni pure alafu bado ni mdogo. So huyo bibi yenu amezeeka, bado muda tu anakufa. Kumbe ukizeeka ndo unakufa. Huwa wanakufa wazee tu? Hapana jamani, hata vijana, watoto wadogo huwa wanakufa. Kufa anajua Mwenyezi Mungu. Hapa tunazungumzia uzuri. Lakini huyu hapa Baby Priska akaja akasema kwamba, akamtagi akasema kwamba sasa anawaombea Mungu uanze sasa, namuomba Mungu uanze wewe. Unaona vijana wanavyokufa sasa hivi, au unajizima data? Ama kweli wewe ni zilo kabisa. Ama kweli wewe ni zilo kabisa. Sasa vita imeendelea kuwa kubwa. Huyu hapa akajaga Mariam Mlema akaja akamtagi King Mabuyu akasema kapendeza sana, yaani apewe maua yake, ni hela tu, ila hizo ndo drama zake. Kila mwanamke akaweka emoji za kucheka akasema maana hapo unavaa kila nguo cha mikato yoyote aise. Lakini Gingi akasema huyu lazima afe kozi ashaenda age. Lakini huyu hapa Baby Priska akaja akamtagi Gingi akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba yani laiti ningejua kama ndo nabishana na wewe nisingepoteza MB zangu, kumbe akaweka emoji za kucheka, lazima uwe na wivu tu. Lakini Gingi akamtagi Baby akasema kwamba ila jibu, akaweka emoji za kucheka akasema ila jibu linakufaa wewe usiyejiamini kuweka picha zako unaweka za watu tena ulivyo na simu mbovu na posti unaposti azipo quality hata kidogo. Unakwambia wewe hujiamini, unaweka picha za watu. Lakini huyu baby akaja akamtagi Gingi akaweka emoji za kucheka akasema changu doa wewe. Lakini huyu hapa Gingi akasema kwamba ni ajira inayonipa kura. Lakini baby akasema kwamba sio lazima wote tutume picha hata kama ni nzuri. Sio lazima wote tutume picha hata kama ni nzuri. Unajua huwezi jua wewe unafanya biashara mingi, tunajiheshimu bwana. Wewe vipi? Kwanza unanipotezea muda tu, huna faida yoyote. Lakini huyu hapa akasema naye Mobeto yupo jamani. Lakini huyu akasema kwamba hauna hela kajambe uko jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gingi akaja akasema kwamba sibishani na wazee kama wewe. Akaweka emoji za kucheka. Kiki hiki kizazi cha 2000 sawa bibi. Lakini huyu hapa jibu pambe hilo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kinachokuchekesha nini? Unajua sio kweli, lo wivu tu. Lakini hao si wale wale wi nyumbani. Lakini huyu akasema kwamba mbona hamjabadilisha wadangaji jamani mwenzako. Lakini mdomo koma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siri ya kifo aijuae Mungu, angalia unaweza tangulia kabla yake. Lakini huyu akasema kwamba zelo kabisa bonge. Lakini huyu hapa akasema kwamba hizi mambo wanasababisha sisi wenye OG hatuaminiki jamani. Hizi mambo wanasababisha sisi wenye OG tusiaminike. Lakini Diva akaja kamtage Jacqueline akasema sio shida zao jamani. Eti sio shida zao jamani. Jackie akaja akamtagi akasema kabisa dia. Wadau wameandika maoni yao, kila mmoja amezungumza la kwake, na wewe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.